Tuko hapa Mfalme Mkuu Jehova Masihi, tuko hapa watoto wako, tunakuhitaji, tunakutamani. Rimosa kataramora nderi andora rikataya makosa itaraboria rikamandorobosi kitarandara boria. Tunakuhitaji Mfalme wa amani, tunakuhitaji uzima wetu, tunakuhitaji wokovu wetu, tunakuhitaji afya yetu, tunakuhitaji nuru yetu, tunakuhitaji mafuta mifupani mwetu, tunakuhitaji peke yako wokovu wetu Bwana. Ndio maana tuko mahali hapa Baba, tunatamani kupokea kutoka kwako. Tunaomba neema yako kwa upya tena siku ya leo. Karibu Roho Mtakatifu, tufunike kwa wingu lako, gusa mioyo yetu, maana umesema wewe unakaa mahali palipoinuka, palipotukuka, kwenye moyo uliopondeka na kutubu, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu. Rika moya saira bora nderamara pasaita dobori makaya, tuko hapa, fufua roho zetu zilizo katika hali ya kufa Jehova, upate mahali pa kuketi wewe, upate mahali pa kukaa wewe, maana unakaa kwenye huo moyo uliopondeka maya saira. Tufundishe kweli yako, maana umesema watakase kwa hiyo kweli, na neno lako ndio kweli. Tuko hapa kutakaswa na neno lako, tuko hapa kuishwa na neno lako, tuko hapa kugangwa na neno lako, tuko hapa watoto wako wa kike na wa kiume uliotununua kwa damu yako, ukatufanya kuwa mfalme na ukuhani kwa Mungu, ili tumiliki juu ya nchi. Unastahili, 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 unastahili Mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na nchi zimejawa utukufu wako, nchi na vyote vijazavyo ni mali yako Bwana. Nasi tu mali yako, tuhudumie jinsi upendavyo, tutumie, maana sisi ni mradi wako uliotuleta duniani kwa misheni yako. Tutumie jinsi upendavyo. Nami naomba neema yako ya kutumika siku ya leo. Umeninunua kwa damu yako na ukanipa kibali cha kuipandia madhabahu yako, ili nisimame mbele ya watakatifu wako hawa. Tuma kinywa changu na ulimi wangu kwa kaa lako la moto, nisinene yaliyo ya kwangu, bali yapasayo kusudi lako juu ya watu hawa, kwa ajili ya utukufu na heshima ya jina lako. Katika jina la Yesu Mwokozi tumeomba. Haleluya! Mpigie Yesu makofi, shangilia Yesu, haleluya! Makofi na ndelemo kwa Bwana. Kila mwenye pumzi na msifu Bwana, haleluya, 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 haleluya. Jina la Bwana litukuzwe sana, jina lake Yesu litukuzwe. Kila mwenye pumzi wa msifu Bwana tena kwa makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni neema ya ajabu tuliyopewa bure, tukapendelewa kuingia imani mwake, tukaimba kwa furaha na kumtukuza. Wako wengi walitamani kuiona hii siku hawajaiona. Mimi na wewe ni nani kama si rehema tu? Maana amesema tunaokolewa kwa neema, si kwa matendo yetu, mtu yeyote asije akajisifu. Nasi hatuwezi kujisifu kwamba ni neema, ni haki yetu ndio imetustahilisha kuwepo hapa. Ni rehema na fadhili za Bwana. Haleluya, haleluya. Amen, amen. Namtukuza Mungu aliyetupa kibali tena na mimi niweze kusimama mbele zenu na mbele ya madhabahu yake takatifu kwa ajili ya kusudi lake alilolikusudia siku ya leo. Hakika watumishi wa Mungu, Mungu awabariki sana kwa wimbo wenu. Sitaki kujua imekuwaje. Nilikuwa kipofu, sasa ninaona. Hata mimi ninachokijua, nilipata ajali, lakini leo ni mzima. Haleluya. Sitaki kujua alifanyaje kunitoa katika shimo la mauti, lakini ninachokijua ni hai na mhubiri yeye. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Niko na familia yangu, watu wa Mungu, naomba tukae. Niko na familia yangu. Mungu ametununua leo kuwepo ili tuhubiri Injili. Familia yangu naomba isimame, akiwemo fundi mitambo wetu. Familia ya kwangu naomba isimame. Amen. Ni familia ambayo Mungu amenipa kuwa nayo siku ya leo. Watoto wengine wako Shuleni. Lakini hawa ndio Mungu ametupa kuwa pamoja kwa siku ya leo. Haleluya. Baada ya ibada tutaweza kupata vitabu. Kama ibada wakati ule nilipokuja hamkuweza kuvipata, lakini leo mtaweza kupata wale ambao hawakuwepo. Kuna kitabu cha ushuhuda wa kweli ya kwamba Mungu leo ndio mwisho, tumemaliza kazi. Utakachokisoma humu ndicho cha ukweli, sio yale yanayosikika kwenye vinywa vya watu. Utakachokisoma humu ndicho cha ukweli. Tulipata ajali tukaingia kwenye shimo, hatutaki kujua alifanyaje kutoa, lakini alitutoa na sisi tu hai. Haleluya. Na kitabu kingine, Ukombozi wa Uzao, namna ya kutumia sadaka na maombi kukomboa watoto wetu. Kwa hiyo baada ya ibada familia yangu itakuwa navyo hapo nje. Kila kitabu ni shilingi 5,000. Naona mwinjilisti ananihamasisha nihamie Kibaga. Sasa sijajua anataka ni kuninunulia kiwanja na mimi nihamie Kibaga. Mimi ni msharika wa Kinyerezi. Kwa hiyo mwinjilisti usinishawishi. Nitaendelea kusali Kinyerezi kwangu mpaka hapo Yesu atakapokusudia nihame niende sehemu nyingine. Lakini kwa sasa mimi ni msharika wa Kinyerezi. Neno la Mungu tulilopewa kichwa kinasema haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wowote. Neno hili linapatikana kwenye kitabu, kichwa cha somo hili msingi wake unapatikana kwenye kitabu cha Mithali 14 mstari wa 34. Lakini neno letu la mahubiri tulilopewa linapatikana kwenye kitabu cha Mathayo 21 mstari wa 33 mpaka wa 44 na 6. Mathayo 21, nitawatangulia kusoma. Sikilizeni mfano mwingine. Kulikuwa na mtu mwenye nyumba, naye alipanda shamba la mizabibu, akazungusha ugo, akachimba shimo la shinikizo ndani yake, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Wakati wa matunda ulipokuwa karibu, akawatuma watumwa wake kwa wale wakulima kupokea matunda yake. Wale wakulima wakawakamata watumwa wake, huyo wakampiga, na huyo wakamuua, na huyu wakampiga kwa mawe. Akawatuma tena watumwa wengine wengi kuliko wa kwanza, wakaenda vile vile. Mwishowe akatuma mwanawe kwao, akasema, watamstai mwanangu. Lakini wale wakulima walipomuona yule mwana, wakasemezana wao kwa wao, huyu ni mrithi, haya na tumuue, tuutwae urithi wake. Wakamkamata, wakampiga, wakamtupa nje ya shamba la mizabibu, wakamuua. Basi atakapokuja yule bwana wa shamba la mizabibu, atawatendaje wale wakulima? Wakamwambia, atawaangamiza vibaya wale wabaya, na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine watakaomlipa matunda kwa wakati wake. Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni? Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watatupwa, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Naye aangukaye juu ya jiwe hilo atavunjika vunjika, na ni yeyote ambaye litamwangukia litamsaga kitikiti. Wakuu wa makuhani na Mafarisayo waliposikia mifano yake, walitambua ya kuwa anawanena wao. Nao walipomfuata kumkamata, waliogopa mkutano, kwa maana wao walimuona kuwa ni nabii. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wowote. Tunapoambiwa dhambi huinua taifa, kitu cha kwanza tunachotakiwa kukijua, taifa anamaanisha nini? Taifa ni nani? Taifa ni kitu gani? Najua tunaweza kusema tunajua, lakini kila siku tunajifunza. Amen. Anapozungumzia taifa, ninaweza mimi kama mimi nikatazama kwa bali ya kusema taifa, labda nazungumzia Tanzania, Nazungumzia macho yangu yakaelekea kwa viongozi. Ninaweza nikawatazama viongozi kwamba labda anaposema dhambi haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wowote. Ikanipa kuona kwamba labda wanazungumziwa watu fulani au kundi fulani, lakini nataka tuangalie hivi, anapozungumzia haki huinua taifa, taifa usiangalie mtu mwingine, jiangalie wewe kwanza. Bwana asifiwe. Mimi na wewe ndio taifa tunaozungumzwa. Mimi na wewe ndio taifa ambalo Mungu anatuzungumzia hapa, kwa sababu mimi ndio taifa la Mungu ambalo linaweza kuinua taifa au kumtengenezea jambo likatokea likaonekana la kumzalia Mungu matunda. Lakini anaposema haki inainua, ninaposimama katika haki ya Mungu lazima kitu cha Mungu kitokee. Huku mtaani huwa tunasema mara nyingi, ukiona mtu amefanikiwa tunatumia huu msemo, hebu nipe siri ya mafanikio. Si tunapenda kuzungumza hiyo msemo, eh? Nipe siri ya mafanikio. Sasa siri ya mafanikio katika Mungu anatuambia haki huinua taifa. Kwa hiyo nikiwa mtu wa haki lazima nitafanikiwa. Bwana asifiwe. Lazima nitainuliwa. Alimwambia Abraham kwenye kitabu cha Mwanzo 12 kusoma kuanzia mstari wa kwanza, alikuwa anamwambia Abraham, toka wewe katika nchi ya baba yako, nenda mpaka nchi nitakayokuambia, nami nitakufanya wewe kuwa taifa. Ina maana taifa linaanza na mtu mmoja. Bwana asifiwe. Taifa linaanza na mimi na wewe. Neno lile lile akalirudia pia kwa Musa wakati wana wa Israeli wamefanya sanamu ili waiabudu. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka nafikiri 32 kama 32 34 kuanzia mstari wa 7, anasema hawa watu nitawaangamiza, lakini wewe nitakufanya kuwa taifa kubwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo inapozungumza habari ya haki huinua taifa, taifa kwanza katika haki, ninayoyafanya nayafanya katika haki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mimi ninayoyatenda natenda katika haki. Na maana mimi mmoja, ili niweze kufanikiwa lazima niwe mtu wa kusimama katika haki, ili niweze kuinuka, ili niweze kubarikiwa, ili niweze kufanikiwa, lazima niwe mtu wa kutenda katika haki. Kitu nafikiri sasa kwenye hii sentensi ndipo tunaweza kupata msingi mzima wa zile amri ambazo Yesu alituachia. Alituachia amri ya kwanza ni upendo. Mpende Bwana Mungu wako. Amri ya pili akasema inayofanana na hiyo, pende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo kama mimi ni mtu wa haki, nitakuwa natenda haki kwa wengine. Kitu nisichokitaka mimi kutendewa siwezi kukitenda kwa mtu mwingine. Bwana asifiwe. Hiyo ndio itakayonisaidia mimi kustawi na kuongezeka, kwa sababu nitakuwa mtu wa kutazama kwamba hili jambo ninalolifanya, je, ningefanyiwa mimi? Nikishaona kwamba hili jambo kwangu litakuwa mwiba, siwezi kulifanya hata kwa mtu mwingine. Ndipo nitakapofanikiwa sana. Lakini siwezi kufanikiwa kama niko nje ya sheria ya Mungu. Sawa sawa na kitabu cha Warumi 14. Kitabu cha Warumi tusome hapo. Kitabu cha Warumi 14. Warumi 14 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, maana ufalme wa Mungu si kula na kunywa, bali ni haki, amani, furaha katika Roho Mtakatifu. Ameanza na haki. Huo ndio ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu lazima niwe mtu wa kusimama katika haki. Ninayoyatenda na yatenda katika haki. Huko kwenye familia zetu, watu tulio nao, tunaoishi nao, tunawatendea haki? Tunaishi nao kwa haki? Kuna mtu mmoja aliandika kwenye mitandao ya kijamii, ilikuwa ni siku ya birthday yake, akawa anatoa ushuhuda jinsi Mungu alivyomtetea. Akasema aliishi kwa miaka 7 kwa mateso sana, kiasi kwamba alikuwa ni msaidizi wa kazi za ndani, kiasi kwamba hawezi kukalia hata kochi, kiasi kwamba hawezi kula na watu mezani, kiasi kwamba wale wamalize wakibakisha kwenye sahani ndipo achukue yale makombo hale. Hivi wewe unayefanya mambo ya namna hiyo, Ungekuwa ni wewe ukafanyiwa hivyo watu wale, na huyo unayemfanyia hivyo ndiye alikuwa jikoni anapika. Je, haki kwa sababu anajua wewe unafanya hivyo, na yeye shetani akimwingia akakuwekea sumu, si wewe unatangulia kula, nini kitakachotokea? Hizo meza zetu nzuri tunazoziona za thamani, hatuwezi kukaa na watu ambao Mungu ametupa kukaa nao kwenye nyumba zetu, tunaenda nazo wapi? Unakuta mtu kavaa vizuri sana, lakini anaona aibu kuongozana na watu wake anaoishi nao. Kwa sababu Bwana amekuweka, hajakuweka ili uende pale kwa sababu una CV zako ni nzuri na umesoma sana. Amekuweka hapo kwa ajili ya kuhakikisha ufalme wa Mungu unaonekana. Amekuweka hapo ili yeye aweze kujitwalia utukufu. Ndio maana anasema alitununua kwa damu yake, akatufanya kuwa ukuhani na ufalme, ili tumiliki juu ya uso wa nchi. Anapotaka kufanya jambo mbinguni duniani, lazima anakutazama wewe ambaye amekuweka hapo. Atakapokuja kuchukua matunda, atakuta umetenda katika haki. Au tunaleta aibu? Biblia yake inapoinuka, msaidizi wa ndani akanyanyuka, aligeuka akamkata jicho asiongozane nao. Kwa nini? Atajifunza nini? Atamtukuzaje Mungu wako? Atampendaje huyo Mungu unaenda kumshukuru kama unamzuia kwamba huyu sio mwanafamilia, wenda hajavaa vizuri kama nyie, wenda hajui Kiingereza kama cha kwenu, wenda hata cheti cha la saba chenyewe, kwamba labda taifa, tunapozungumzia taifa, kwa sababu taifa la Tanzania, taifa ni wewe. Tunapozungumzia nchi, tunazungumzia ardhi ya Tanzania. Tunapozungumzia taifa, tunazungumzia watu wa Tanzania. Kwa hiyo unaposoma kwamba dhambi huinua, haki huinua taifa, inakuinua wewe na ni faida kwako na si faida kwa mtu mwingine. Ni wewe ambaye Mungu amekuweka hapo ili umletee matokeo mazuri. Bwana asifiwe. Lakini nje ya hapo, aibu inakuwa juu yako, unashushwa, unakuwa zero. Lakini amesema jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, na lile jiwe mtu atakayejikwaa hapo litamsaga kitikiti. Ndugu zangu katika Bwana, sitamani tusagwe tuwe kama unga uliosagwa na Kristo wakati wa mwisho. Ninatamani wote tusimame kwa Bwana tuweze kumzalia matunda. Wote tusimame katika njia za haki, tutembee katika njia zake, tutembee katika kweli yake. Nasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, na tunapomcha Bwana tunachukia uovu, hatuwezi kutenda maovu, na maana tutampenda Mungu na kutembea katika njia zake. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tusome Mithali 3 tuingie kwenye maombi. Mithali 3 mstari wa 5. Nasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Bwana asifiwe sana. Sitafute haya ya huku nje, mche Bwana, jiepushe na uovu, ili mema ndipo yatakapokuja. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyotujilia. Tutakaposimama katika njia za haki, aibu haiwezi kuwa katika maisha yetu, haiwezi kuwa kwenye njia zetu, haitakuwa kwa watoto wetu, haitakuwa kwenye ndoa zetu, bali tutasimama kwenye kusudi la Bwana, tutasimama kwenye njia iliyonyooka na tutauona utukufu wa Bwana, maana tutainuliwa kwa sababu tutakuwa tumesimama katika kweli yake. Tusimame. Nasema dhambi akiuinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wote. Wewe ni shahidi wa maisha yako, wewe ndio unayejijua. Unasimama katika haki. Kazini uliko uko katika haki. Kwenye mtaa unakoishi uko katika haki.
Uzao ambao Mungu amekufa unaosimama katika haki. Watu ambao uko nao kwenye nyumba yako unawatendea haki, au unajitazama tu wewe? Mazuri yote ni ya kwako, nguo nzuri zote ni zako, chakula kizuri ni cha kwako, au wengine wapo tu. Nasema asiyetunza wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Nasema tutende haki, tusimame katika njia iliyonyooka. Natamani twende mbele za Mungu kuomba toba mahali ambapo tumeleta aibu, mahali ambapo tumefanya machukizo mbele za Bwana. Kama anasema haki ndiyo inayoinua, kwa nini hatujainuka? Kwa nini kuna dhambi kwenye maisha yetu? Hakuna mwenye haki, lakini tunastahilishwa kwa sababu tunajijua tunapoenda kumcha Bwana tunakuwa watu wa kuchukia uovu. Siwezi kuwa mtu wa kumtendea mwingine mabaya kwa sababu mimi na mimi sitaki kutendewa mabaya. Siwezi kumfanyia mtoto wa mwingine kwa sababu amekuja kwangu kunisaidia kazi, nikamnyima chakula, nikasubiri yale makombo. Kama mama ambaye unaweza ukawa unajua uchungu wa leba, unaanza kutafakari, je, angekuwa mwanangu mimi siko hai au niko hai, sina uwezo wa kumhudumia, akaenda kwenye nyumba ya mtu mwingine akafanyiwa hivi, ningejisikiaje ndani yangu? Kwa hiyo unatanguliza wengine kuliko kujiangalia wewe. Hiyo ndio itakayokuwa haki, na tukasimama katika njia za Mungu na tukauchukia uovu, ndipo tutakapoinuliwa. Siri ya mafanikio ni kusimama katika njia za Bwana tukatenda haki. Haleluya! Kama unajua Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hujampa Yesu kabisa maisha yako, unasema hata akirudi sasa hivi siwezi kwenda naye mbinguni, inua mkono wako juu kabla ya kuingia kwenye toba hii. Kama unajua Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako, una jina la Mkristo lakini Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nasema mimi ni Mkristo, ninasali kwenye mtaa wa Kibaga, lakini Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Inua mkono wako juu, tumpe Yesu maisha yako. Anarudi muda wowote. Atakapokuja atatusaga kitikiti tukiwa nje ya haki yake, tukiwa nje ya kundi lake, tutaachwa. Usitamani kuachwa, mtu wa Mungu, usitamani kuachwa. Kila mara huwa nikija hapa nasema neno hili, hata kama ungekuwa umenifanyia ubaya, sitamani tuingie kwenye lile shimo ambalo aliambiwa mfungeni huyu, mtupeni, muingize kwenye giza la nje, ambalo ni shimo ambalo macho yangu yaliona, ambalo ni shimo ambalo Mungu huenda aliniingiza kule nipate kujua na kukwambia haya ya kwamba mpe Yesu maisha yako. Usikubali kafa katika dhambi, usikubali na usiweke uzuri ukasema nitafanya kesho. Yesu anaweza kuja muda wowote, maana anasema siku usiyoijua. Anaweza kuja hata sasa, kwa sababu hata dakika 5 ya mbele hatuijui. Kwa hiyo nikusihi mtu wa Mungu, ni kitu nilichokiona, Roho Mtakatifu aliniingiza huko kwenye hilo shimo, yamkini niyaone haya. Nisitamani hata wewe mpendwa wangu uingie huko. Mpe Yesu maisha yako. Turudie wote sala hii. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, sijasimama katika haki, sijatenda haki katika njia zangu, nimekutenda dhambi, nimeleta aibu kwenye nchi yangu, kwenye familia yangu, kwenye kanisa lako. E Mungu Baba, katika jina la Yesu, umesema tukirudi na wewe unaturudia. Baba, tunarudi kwako kupitia damu ya Yesu, ikatunenee mema, tukahesabiwe haki tena mbele za uso wako Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, unisaidie na kuniongoza nipate kusimama katika njia za Mungu, ili aibu isiwe fungu langu, nipate kufanikiwa. Maana umesema haki inainua taifa. Kumbe nikitenda haki ndiko kuna siri ya mimi kufanikiwa. Baba wa rehema, nishike kwa mkono wako, nisitoke kwenye njia zako, nikukiri wewe Bwana katika njia zangu zote, niwe mtu wa kuchukia uovu, nikaishi katika kweli yako, katika jina la Yesu. Umesema uwatakase kwa hiyo kweli, na neno lako ndiyo kweli. Baba, neno hili ulilolituma kwangu likawe kweli na kunitakasa dhamira yangu, hatua zangu, mwenendo wangu, nikukiri wewe Bwana, katika jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu. Jiombee dakika moja, njia zako zimkiri Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu Mfalme, watoto wako wa mtaa huu wa Kibaga tuko mbele zako tena. Umesema haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wowote. Baba, maishani mwetu kuna aibu kwa sababu tumekutenda dhambi, lakini leo Mungu tunarudi kwako kupitia damu ya mwana kondoo Yesu Kristo iliyomwagika kwa ondoleo la dhambi, katuondolee uovu na uharibifu, tuweze kuishi katika njia zako na kuyatenda yaliyo makusudi yako. Tusaidie Bwana wa utukufu, tukasimame katika kweli yako, ili hata utakaporudi e Bwana ukakuta yapo matunda, tukakuzalia matunda. Tunachojua wewe si Mungu wa hasara, ni Mungu wa faida. Na ndio maana uliwaambia yule mwenye talanta moja alipozika ile talanta, ukamwambia ni si bora ungeipeleka kwa watu wa riba, nitakapokuja nikute iliyo ya kwangu na faida yake. Baba mtakatifu Mfalme, katika jina la Yesu Kristo tunaomba ukatusimamishe katika haki yako e Bwana, maana umesema ufalme wako si katika kula wala kunywa, bali ni katika haki, furaha na amani. Tusaidie e Bwana katika jina la Yesu Kristo, nyakati hizi ambazo tunakutazamia kuja kwa wakati wowote, utukute tukisimama katika njia zako, ukitukuta tukatembea katika kweli yako, ukitukuta tukatenda haki katika njia zetu zote, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba toba katika njia zetu zote, mahali ambapo hatukukiri wewe, mahali ambapo hatukutenda haki kwenye familia zetu, kazini kwetu, tulipopotosha haki kwa damu ya Yesu Kristo. Wengine walichukua rushwa Baba, wengine walikuwa na kesi za kusingizia kwa sababu tu ya uovu na udhalimu adui ulioachiliwa juu yao. Baba, katika jina la Yesu tunakusihi ukatupe neema nyingine tena leo e Bwana, tukasimame kwa upya, maana umesema neno lako ni jipya kila mara. Sisi ndio taifa lako uliotununua kwa damu yako, ukatufanya kuwa wana ufalme kwa Mungu itumiliki juu ya uso wa nchi, tukapate kukuzalia matunda e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante kama ulivyomwambia Abraham, kamwambia toka we katika nchi ya baba yako, nenda mpaka nchi nitakayokuambia, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Baba, tusaidie e Bwana, tuweze kusimama katika kweli yako, katika jina la Yesu Kristo. Ng'oa kila mbegu yoyote ndani mwetu inayotusababisha tukashindwa kusimama katika njia zetu, katika njia iliyo sahihi ya kwako e Bwana, ambao umesema hatua za mwenye haki huongozwa na Bwana. Tunakosa kuongozwa na wewe kwa sababu sio wenye haki. Hatukubali kutubu na kunyenyekea kwako, hatukubali na kutosheka na vile ambavyo Bwana umetupa. Tunakuwa watu wa kupindisha sheria. Baba, tunaomba utusaidie na utuuishe tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunachokusihi utakapokuja usituache Bwana, tusaidie Roho Mtakatifu kukiri njia za Bwana na matendo yetu ya kupendeza Yesu, ili utakapokuja kila mmoja kwa nafasi yake ulipotuweka kwenye familia zetu ukayakute matunda. Bwana, umetuweka kwenye shamba la mizabibu. Yamkini ni yule ambaye alipita kwenye ule mti akakuta una matunda, akasema nimepita mwaka wa tatu sijakuta matunda, lazima ukatwe. Tunza bustani akamwombea, akasema tuuache mti, nitaulimia limia mwaka huu, niumwagilizie na kuwekea mbolea. Utakapokuja mwakani usipokuta matunda, ndipo tuukate. Baba, tunashukuru kwa neema hii ambayo umetupa ya kuwepo kwa mwaka huu mwingine, ili tuweze kukuzalia matunda. Ndio maana Roho Mtakatifu nazidi kusema na sisi ya kwamba haki huinua taifa. Unatamani kutuinua, unatamani kututajirisha, unatamani kutufanya kuwa taifa kubwa lililostawi na kuongezeka, ili heshima za Bwana na tukuzo zikapata kudhihirika juu ya uso wa nchi,